Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Shujaa wetu wa leo, batal wetu wa leo, jemedali wetu wa leo, jina lake anaitwa Muhammad Isa Ngonde. Alikuwa diwani katika kata ya Majohe, wilaya ya Ilala, hapa katika jiji la Dar es Salaam, katika nchi yetu ya Tanzania. Na kwa haraka haraka, ukisikia tu diwani, mbunge, mwenyekiti wa serikali za mitaa, akili za waumini wa kawaida ni watu wa siasa, watu wa propaganda, waongo. Aliyedumu katika cheo cha uwenyekiti wa serikali ya mtaa kwa miaka 15, na katika mwaka 2020 akaamua kugombea cheo cha udiwani na hatimaye akawa ni diwani wa kata ya Majohe, na hakuweza kumaliza muda wake. Mfalme wa wafalme na bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo, Allah amemhitaji mja wake na amemchukua katika mazingira mazuri sana. Ndugu zangu, bwana huyu cha kusikitika, nchi imeshindwa kumtambua. Waislamu hawana habari ya tukio la ajabu kama hili. Wallahi, lingelitokea Makka au Madina, katika nchi za Kiarabu, television zote za Uarabuni zingemtaja huyu mtu. Mimi nimeamua kumtaja sasa, wasiomjua wamfahamu Mheshimiwa Muhammad Said Ngonde aliyefariki. Hebu angalieni mtiririko wa mambo yake, angalieni maajabu ya matukio yake. Amefariki siku ya Ijumaa, Ijumaa iliyoangukia siku ya Arafa, siku ya Ijumaa mosi, siku ya Arafa pili, ndani ya masiku 10 bora aliyoyaapia Allah ndani ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Amefariki tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2022, hali ya kuwa ilikuwa siku ya Arafa iliyoangukia katika siku ya Ijumaa. Amefariki ndugu zangu katika sala ya ajabu, sala tukufu kabisa, katika sala ya alfajiri, sala ambayo sikwambii waumini wa kawaida, mashekhe na maimamu baadhi yetu tunachemka. Walhadhu alakbar, na bahati kubwa aliyoipata ndugu yetu huyu, Allah amlaze pahala pema peponi. Mata wa huwa sajidun baina yaday Allah jalla jalaluhu wa azuma jahuhu wala ilaha ghairuh. Amefariki akiwa katika sijda, katika swala ya alfajiri, alfajiri ya siku ya Ijumaa, alfajiri ya siku ya Arafa, alfajiri ya siku katika masiku ya masiku 10 yaliyo bora na katika mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Walikai na'rifa hadhihi alqissata alhaqiqiyata tamaman, na ili tuweze kukisikia kisa hiki na tuweze kukifahamu kisa hiki cha uhakika kabisa, ismahu li an atira bihadaratikum min huna min masjidi Mtambani ila Majohe haithu Masjidu Alqadiriya, ili tuweze kukipata kisa hiki vilivyo, tupate picha basi kadri Allah atakavyoniwafikisha. Nataka niwahamishe, niwasafirishe kimawazo, kifikra. Safiri sambamba nami, tutoke Mtambani twende mguu mosi mguu pili mpaka katika maeneo ya mtaa wa Kichangani, msikiti wa Al-Qadiriya. Ndugu zangu, mimi na wenzangu mnamo tarehe 21 mwezi huu wa 8, wiki iliyopita tu, Jumapili, mwaka huu 2022, tulifunga safari nikiwa na jopo kubwa la wenzangu miongoni mwa waandishi wa habari wa Kiislamu na baadhi ya maustadhi Temeke, moja kwa moja tukapita maeneo ya Mbondole katika tukio la ufunguzi au uwekaji wa jiwe la msingi katika madrasa ya Salahuddin. Kisha tulipomaliza tukio hilo tukawahi kuelekea Majohe tuweze kupata kusikia akhbari nzito na maajabu ya mcha Mungu huyo, mtu wa Mungu huyo. Tulipata bahati ya kusali, sallaina salata dhuhri fi almasjid alladhi tuwfiya fihi. Tulipata bahati ya kusali salatu dhuhri katika msikiti ambao ndio aliyoufia ndani yake, ala wa huwa Masjidul Qadiriya, ni msikiti uliopewa jina la Masjidu Al-Qadiriya uliopo mtaa wa Kichangani, kata ya Majohe, wilaya ya Ilala, jijini hapa Dar es Salaam. Tulipata bahati ya kusali katika msikiti huu salatul jamaa, na alhamdulillah tulitoa taarifa mapema, waumini na imamu wa msikiti huo ndugu yetu MJANAHERI Suleiman walitupokea vizuri. Na baada ya salatu dhuhri kuisha, tukaanza kumwomba imam atuhadithie kisa hicho ili nafsi zetu zipate kuwa na imani zaidi. Tulitaka kujua siri ya mafanikio yake katika kumbukumbu yangu dhaifu, inawezekana hii ikawa ni tukio katika matukio machache niliyopata kusikia mtu kufa katika sijda katika nchi yetu hii ya Tanzania. Hata mashekhe tunatamani, na si wote ambao Allah kawaruzuku hilo. Mja gani huyo wa Allah? Ni mtu wa aina gani? Akhbari zake ni zipi? Alikuwa na sifa gani? Siri zake ni zipi? Alikuwa na amali gani zilizomfanya apate bahati kubwa katika ulimwengu huu? Imam MJANAHERI Suleiman, imamu wa msikiti huo, mara baada ya sala kuisha, tulipomwomba sasa aanze kutuhadithia, anatuambia naam, ni kweli kabisa, tukio hili ni tukio sahihi na la kweli na limetokea ndani ya msikiti wangu huu. Tena mimi ndio nilikuwa imamu niliyoongoza sala hii ya alfajiri. Kisha akatuonyesha pahala alipokuwa akiswalia Mheshimiwa Ngonde, wali wa Mungu. Akasema alikuwa anapenda kuswali safu ya kwanza opposite na mimi, sehemu hii alipokaa huyu mzee. Anasema alikuja akiwa mzima, kama kawaida yake ni mswaliji wa sala tano. Akiingia magharibi msikitini hatoki tena mpaka baada salatul isha. Amekuja akiwa mzima, swala ikakimiwa, swala ikaanza kuswaliwa. Rakaa ya kwanza, anasema Imamu MJANAHERI Suleiman, tuliswali vizuri kabisa, lakini tulipofika katika rakaa ya kwanza tulienda vizuri. Tulipofika katika rakaa ya pili, sijda ya kwanza katika rakaa ya pili, tulisikia sauti ya mtu kupatwa na kwikwi. Kwikwi tukawa tunasikia kwa sauti ndani ya msikiti wakati tumesujudu. Anasema Imam, nimerudi katika Kikaazi kidogo baina ya sijda mbili, lakini mwenzetu alikuwa anaonyesha kwikwi bado kinaendelea. Tumesujudu sijda ya pili, mwenzetu bado ameganda katika sijda ya kwanza katika rakaa ya mwisho ya salatu alfajiri. Anasema baada ya muda tukasikia kuvuta pumzi, anavuta pumzi, pumzi amevuta mara mbili tatu na tahamaki kimya. Muhammad Isa Ngonde, wali wa Mungu, roho yake imetoka akiwa amesujudu.
Ndugu zangu, nimekuwa na mgeni pamoja na Kishki yumo katika ugeni huo, lakini kubwa wamekuja kutembelea, wamekuja kutaka pole kutokana na msiba tulioupata, wa mpendwa wetu, muumini mwenzetu katika msikiti huu, diwani wetu Muhammad Isa Ngonde. Msiba huu waliposikia na wao wameguswa. Kwa hivyo leo hii wamepata nafasi kuja kututembelea na kuja kutupa pole kutokana na msiba huu. Msiba huu umetokea katika siku tukufu ya Ijumaa. Pia ilikuwa ni siku tukufu ya Arafa. Ilikuwa kwenye salatu subhi. Marehemu mpendwa wetu alikuja kutekeleza ibada ya salatu subhi akiwa yuko sahihi kabisa, mwenye afya njema. Aliswali sunna, aliswali upande ule pale kwenye dirisha lile pale, na muda wa swala ulipofika tukasimama kwa ajili ya kutekeleza ibada ya salati subhi. Tukaswali rakaa ya kwanza tukiwa pamoja, na tukaswali rakaa ya pili. Lakini wakati tuko katika rakaa ya pili, tulipofika katika sijida ya kwanza, mimi ndio nilikuwa imamu na ndugu yetu marehemu alikuwa mara nyingi anapenda kukaa nyuma ya imamu. Nafasi yake ilikuwa hiyo alipokaa huyu bwana, na yeye alikaa hapo hapo. Basi katika rakaa ya pili kwenye sijida ya kwanza, mimi kama imamu nilipokuwa mbele, yule bwana alikuwa amesujudu, tumesujudu pamoja, lakini pale pale kwenye sijida nikasikia mtu amepata kama kwikwi, zikaja zile kwikwi kama mara mbili tatu, kisha akaanza kuvuta pumzi kama mbili mara tatu, pia yuko pale pale kwenye sijida, kisha tukasikia kimya. Basi mimi nikaja imam katika kikazi kati ya sijida mbili, lakini mwenzetu hakunyanyuka, alikuwa katika kile pale pale kwenye sijida ile ile ya kwanza na makazi yale yale ya sijida. Tukasujudu mara ya pili, sijida ya pili, mwenzetu yuko pale pale. Badala ya hapo nikatoa salamu, tukamaliza swala pale kwenye sijida bado. Tulipomaliza kuswali tukaduaa kidogo kama sekundi kadhaa. Basi waumini wakaniuliza, Imam, tunafanyaje? Mimi nikasema mimi nawasikiliza nyinyi wenzangu. Mmoja akatoa ushauri, basi tumlaze. Basi tulipomlaza, kumbe mwenzetu alikuwa pale pale yuko kwenye sijida, alikuwepo amesha fariki dunia. Basi tulipomlaza, basi tunamwangalia vizuri, tunaona mwenzetu kumbe pale pale kwenye sijida alikuwepo ameshakufa. Basi tukafanya mpango wa kuwaita wanandugu, tukawaita wanandugu, basi wakamchukua na kumpeleka hospitali. Na hapo ndio ulipokuwa mwisho wa maisha yake yule bwana. Lakini kifo chake kilikuwa cha staili hiyo, kimemkuta akiwa kwenye sijida.
Hizo ndio habari za msiba wake mpendwa wetu.
Swala gani?
Ilikuwa swalatul fajr asubuhi, ilikuwa swala ya asubuhi.
Subhanallah. Imam, samahani, unaweza kutueleza huyu mtu alikuwa mtu aina gani na matendo yake? Manake ni tunu ya ajabu yani kutoka kwa Allah, ni tunu ya aina yake mtu kufa katika hali kama hiyo.
Na huyu bwana alikuwa diwani kwanza wa maeneo yetu haya. Huyu bwana alikuwa hana makuu, na mtu usiyomjua unaweza usimjue kama ana cheo cha diwani. Haswa alikuwa tukiwepo naye hapa msikitini, alikuwepo mtu kama wa kawaida tu. Mara ya mwisho kabisa katika shughuli za hapa za msikitini, hii miembe iliyokuwa hapa ilikuwepo mikubwa, matawi mpaka yamefika mpaka chini. Mara ya mwisho alikuja na vijana hapa na yeye mwenyewe, vijana wakaanza kupunguza punguza matawi yote ya miembe hapa ili mradi kuweka sawa. Na yule bwana baada ya matawi yale kukatwa, alikuwa anaokota yale matawi mwenyewe na kuyasogeza pembeni. Kwa hiyo alikuwa mtu wa watu, alikuwa mtu hana makuu, hana majivuno kwa watu. Alhamdulillah, hapa msikitini sisi alikuwepo mtu muhimu kwetu katika mambo mbalimbali yanayohusu msikiti. Kwa kweli alikuwa mtu ambaye hana majivuno kwa watu, na alikuwa mara nyingi akija kuswali swalati al-maghribi, akija kuswali alikuwa haondoki nyumbani, alikuwa akikaa hapo pembeni na rafiki yake wanaongea ongea hapo mpaka swalati al-isha ikifika, wanakuja msikitini kuswali. Na hiyo ndio ilikuwa hali yake. Naam.
Upande wa kusaidia jamii au kujitoa, tulisikia mambo mengi, tulisikia kwamba alikuwa na michango katika misikiti mbalimbali, yani mkono wake pia ulikuwa ni wa kheri, alikuwa akitoa sana.
Kwa hilo mimi nasema alhamdulillah. Hapa msikitini sie tunakuwaga na shida sana ya umeme, hilo ndio tatizo letu kubwa, lakini mimi nasema yeye ndio alikuwa tunamtegemea. Kila umeme unapokwisha, basi yeye ndio alikuwa mtu wa kwanza kulishughulikia jambo hilo. Na mimi imam pia na madrasa hapa ya watoto kufundisha, yeye ndio alikuwepo kiungo changu kikubwa cha kunikumbuka kumbuka katika hali zangu hapa. Kwa hilo kwa kweli alhamdulillah, alikuwa mtu wa kujitoa sana.
Tunaweza tukampata shuhuda mwingine katika waumini ambaye alikuwepo katika salatul fajr wakati akikutwa na hali ya umauti katika salatul fajr.
Naam,
Au mwingine ambaye anamjua.
Tunaweza kuchagulia mwingine ambaye alikuwepo hapo siku hiyo.
mmojawapo alikuwa mzee wetu hapa, mzee Kapungu,
Naam.
Mimi nilikuwepo, nashuhudia kabisa, nilikaa naye bega kwa bega hapa.
ndio miongoni mwa watu tuliokuwa tuna
Ndio, tukio hili unalizungumziaje?
Naam.
Kipi ulichokishuhudia kwenye tukio hili?
Aha. Kitu nilichokishuhudia tukio hilo, kwa kuwa tulikuwa katika safu katika swala hiyo ya asubuhi, Tena mimi binafsi ndio nilikaa naye hapa, yeye mwenzangu alikuwa kushoto yangu na mimi nikasimama hapa. Umauti umemfika, yuko katika sijida, umemfika umauti katika rakaa ya kwanza, rakaa ya pili. Naona sisi tunainuka, mwenzetu tunamwacha yuko hapo chini,
Kabla ya hapo alikuwa kaja vizuri, katawadha, yuko vizuri tu anatembea.
yuko safi kabisa, yuko safi kabisa, na tumesimama naye kama kawaida, namna tunavyosimama waumini wote katika ile rakaa ya kwanza. Basi sisi tunainuka kuifuata rakaa ya pili, mwenzetu tunamwacha katika sijida. Ndivyo eh?
wakati tulikuwa katika sijida ya kwanza,
Si ndio?
tunatoka katika sijida ya kwanza kuja katika kikazi kati ya sijida mbili, mwenzetu tumemwacha pale pale kwenye sijida ya kwanza.
Tumemwacha pale pale katika sijida. Basi mpaka tunamaliza, natoa salamu, basi mwenzetu yuko pale.
Ikawa na sisi sote tena tumetaalaki, kulikoni? Natazama pumzi nishakata. Tunamgeuza kisha kuwa marhum. Hivi ndivyo ilivyokuwa.
Wewe mwenyewe binafsi unavyomfahamu marehemu, matendo yake, mambo yake,
Na?
wewe mwenyewe binafsi unavyomfahamu marehemu, harakati zake, matendo yake, mambo yake, tabia zake.
Kwa wastani hiyo ni siri, hiyo ni siri ya mtu moyoni mwake. Lakini yale yaliyokuwa dhahiri kabisa, ni mtu mwaminifu, ni mtu ambaye wa shukrani kila kitu. Kwa sababu mimi ninayesema huyu mimi ni mkwe wangu alioniolea mwanangu. Akapata naye watoto wawili, mmoja akaondoka, mmoja bado yupo. Mimi sikuona tatizo lolote kwake yeye kimaisha. Maana ameishi na mwanangu. Mwanangu amefariki dunia, yuko mkononi mwake akiwa mkewe.
Yaani
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu zangu Waislamu wa Masjid Al-Qadiriya hapa Majohe Kichangani, leo ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2022, nikiwa nimeambatana na wenzangu, ninaye Sheikh Hashim Madenge, ninao waandishi wa habari mbalimbali wa Kiislamu kutoka katika vyombo mbalimbali vya Kiislamu kama vile Kishki TV, Saim Gwau TV, Mahasin TV, Omari Bakari Almas TV na wengine. Jumapili ya leo tumependa kuwatembelea ndugu zetu wa Majohe hapa Kichangani. Ni baada ya kupata taarifa ya kuwa Ijumaa ya siku ya Arafa katika mwezi huu, katika mwaka huu, palitokea tukio la ajabu katika msikiti wenu huu. Tukio lenyewe ni diwani wa kata hii kufariki ndani ya msikiti, na si ndani ya msikiti tu, ndani ya swala, na si ndani ya swala tu, bali ndani ya swala ya alfajiri, na si kufariki ndani ya swala alfajiri tu, bali alifariki ndani ya sijida. Ni tukio ambalo kusema la haki, mimi binafsi limenisisimua sana, limenipelekea mpaka leo mimi kuja kutembea hapa Majohe. Eneo hili la Kichangani ni mara yangu ya kwanza mimi nafika hapa Kichangani, na sikufikiria kwamba iko siku naweza nikaja katika msikiti huu wa Al-Qadiria, ingawa nikipata mialiko kwenda maeneo mbalimbali huwa sikatai, naenda popote pale nitakapoalikwa kwa ajili ya da'wa. Waislamu, tumepata kumsikia imamu, tumepata kumsikia mzee wetu hapa ambaye anasema ni baba mkwe wa mheshimiwa diwani. Kwani tukio hili limenistaajabisha mpaka likaninyanyua nikafika mpaka hapa nilipo? Kwanza, vifo vya aina hii ya mtu kupata mwisho mwema kiasi hiki katika dunia ya sasa, dunia iliyoharibika, dunia ya upotofu, dunia iliyojaa kila ya aina ya majanga, si jambo la kawaida. Ni mtu kufariki katika hali kwamba amemsujudia Mola wake mlezi, alafu Mola akamuhitaji akiwa ndani ya sijida. Lakini lingine ambalo la kushangaza zaidi, mtu mwenyewe si shekhe, si imamu, Si ustadhi, ni muumini wa kawaida, lakini mwanasiasa, diwani. Hivi madiwani wangapi tuliosikia na kuona wamefia gesti? Wenye viti wa serikali za mitaa wangapi tuliosikia na kuona wamefia gesti? Diwani wenu nyinyi ndugu zangu wa Majohe Kichangani amefariki akiwa katika sijida. Hizi pongezi kusema kweli mimi nitoe pongezi kwenu. Na mnaweza mkashangaa sitoi pole, mimi sitoi pole leo. Mdogo wake na marehemu nikiona kwenye gari nikamwambia hongera. Namshukuru kanielewa, kaniambia shukran. Vifo vya aina hii ndugu zangu ni kupeana hongera. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid fa akthiru ad-du'a. Katika riwaya nyingine akasema fa akthiru fihi min ad-du'a. Mja anakuwa karibu zaidi na Mola wake mlezi pale anapokuwa amesujudu. Hivyo mkiwa katika sijida kithirisheni dua. Ndugu yetu almarhum Muhammad Isa
Ngonde.
Ngonde, Allah amrahamu na amlaze pale pema peponi.
Amin.
Mimi Sheikh Kishki ilikuwa simjui, lakini nasikitika nimekuja kumjua baada ya kufariki kwake. Ningeomba hata nione picha yake basi. Hata sisi mashehe sasa hivi dunia sasa hatufikirii, ingawa tunaomba sana Mwenyezi Mungu na sisi atupe mwisho mwema kama huu. Ndugu zangu, hili ni jambo kubwa sana. Inawezekana nyinyi mkachukulia kawaida, mheshimiwa kafa msikitini, ikaishia hapo, mkienda kuzika. Mnapaswa kuangalia, kuchunguza, kufuatilia huyu bwana alikuwa ni mtu wa aina gani. Haiwezekani akawa mtu wa kawaida huyu. Alikuwa ni mtu mkubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Mola wake, muumba wake, mlezi wake alipomuhitaji kamchukua akiwa ndani ya sijida. Na katika hadithi ambayo ameipokea Imamu Ahmad, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema idha arada Allahu bi'abdihi khaira asalahu, na katika ya riwaya nyingine asalahu. Qalu wama asaluhu ya Rasul Allah, Allah akimtakia kheri mja wake hum asalisha. Kuasalisha manake nini? Mtume akasema yuwaffiqhu fi amalin salihin inda mautihi thumma yaqbiduhu alayhi. Allah akimtakia kheri mja wake humwafikisha kufanya amali ya kheri, kisha humchukua akiwa katika amali ile ya kheri. Ndugu yetu Allah amemnyanyua katika swala ya alfajiri akamleta msikitini, swala ngumu katika sala tano. Bwana Mtume anasema katika hadithi iliyo sahihi, athqalu salati inda almunafiqin salatu alfajri wa salatu alisha. Sala iliyo ngumu iliyo nzito kwa wanafiki ni swala mbili, swala ya alfajiri na swala ya isha. Naweza nikasema hata baadhi ya watu wa dini, waalimu wenyewe wa dini, baadhi wanachemka swala ya alfajiri, Sheikh. Lakini mheshimiwa diwani Allah kamleta kuja kuswali salatul fajri kwa sababu Allah ametazama nia yake, ameangalia imani yake, anaswali sala tano, tena anaswali salatul fajri. Kamleta mguu mosi mguu pili, kamwafikisha aswali swala alfajiri, akamwafikisha asujudu, akamchukua akiwa katika sijida. Tumemsikia imamu akisema, nikiwa katika sijida nasikia nyuma yangu kuna mtu amepatwa na kwikwi, na hatimaye anasikia pumzi za mwisho kama mtu anakoroma au anaunguruma.
Allah.
Lakini cha ajabu, roho imekatika, salamu imetolewa na imamu na waumini. Mcha wa Allah, mja wa Allah kakaa kaganda katika sijida mpaka mlipomtoa nyinyi, ndivyo sivyo?
Ni kweli, sahihi.
Sasa mimi nimekuja nipate kuwa ni balozi wa mamilioni ya Waislamu duniani, nipate kumjua huyu bwana kupitia kwenu, ili niwaambie Waislamu, nitunge hasa khutba ya Ijumaa, nitoe habari za huyu bwana. Kule Mwananyamala, imamu wangu, miaka kadhaa iliyopita kulikuwa na bibi muuza sambusa aliyokuwa akidunduliza shilingi zake mbili tatu kwa miaka 4 ili aweze kwenda hija, na kila kifika kipindi cha hija Allah anampa dharba, anapata matatizo, anaugua. Ilikwenda hivyo hivyo, mwisho akaenda akahiji, na hatimaye anatua mguu wake anauweka mguu wa kulia katika ardhi ya Madina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bibi anafia katika mji wa Mtume Muhammad Madina. Nimekuja kuungana nanyi ili niwaambie wasiojua ya kuwa Tanzania pana wacha Mungu, pana mawali wa Mungu. Mwananyamala kulikuwa na bibi muuza sambusa kafia katika ibada ya hija, tena akiwa Madina. Juzi juzi hija ya mwaka huu, mama mwingine wa Kiislamu Zanzibari anafia vile vile Madina. Na leo mnaniambia Mheshimiwa Muhammad Isa Ngonde, diwani wa kata hii ya Kichangani hapa Majohe, mwanasiasa kijana, anafariki alfajiri, katika swala ya alfajiri, katika sijda yake, tena ndani ya siku ya Ijumaa, tena Ijumaa iliyoangukia ndani yake siku ya Arafa. Sisi sio mahakimu, lakini kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu yetu alikuwa ni mtu mwema na amepata mwisho mwema. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyokuja katika Sahihu at-Targhib wa at-Tarhib anasema, ma min muslimin yamutu lailata aljumuati au yawma aljumua illa waqahu Allahu min fitnati alqabri. Hakuna muislamu yoyote yule atakayefariki usiku wa kuamkia siku ya Ijumaa au siku yenyewe ya Ijumaa. Kitendo cha kufariki usiku wa kuamkia ndani ya siku ya Ijumaa au ndani ya siku yenyewe ya Ijumaa, Allah humwepusha na adhabu ya kaburi milele. Ndugu yetu kapata bishara kufariki ndani ya siku ya Ijumaa kwa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaepushwa na adhabu ya kaburi, hatopata dhiki hata kidogo ya adhabu ya kaburi milele na milele. Ndugu yetu kafa ndani ya siku ya Arafa, siku ambayo Allah wasamih waja wake na kutokana na makosa yao. Ndugu yetu kafa akiwa ndani ya swala, tena ya alfajiri, swala ngumu. Ndugu yetu kafa akiwa katika sijda. Bwana Mtume anasema alaikum bisujud, kithirisheni kusujudu sana. Fa inna Allaha yamhu biha yarfa'u biha hasana, fa inna Allaha yaktubu lil'abdi biha hasana wa yamhu anhu biha sayyi'ah wa rafa'a lahu biha daraja, au kama jaa an rasulillah. Kithirisheni sana kusujudu, anasema, kwani hakika ya ibada ya kusujudu, mja akisujudu tu Allah humfutia, humwandikia jema na humfutia ovu na humpandisha daraja. Napenda niseme kama walivyosema wanawachuoni wa Kiislamu, fali an arafa at-tarikhu awsan wa khazraja falillahi awsun qadimuna wa khazraju fakun min haulai alhawariyin wal ansari linusrati dini alaziz alghaffari wa linusrati an-nabiy almukhtari. Ikiwa tumesoma katika vitabu vya sira ya kwamba kulikuwa na majemedali wacha Mungu mahodari masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Aus na Khazraj, na walifanya makubwa katika Uislamu, basi tukae tukifahamu ya kuwa Aus na Khazraj hawajaisha bado, wako wenye kufanana na Aus na Khazraj. Wito wangu Imam kwa waumini wako,
Naam.
Na Waislamu wote wanaonitazama, tumwige Mheshimiwa Muhammad Isa Ngonde, diwani wa kata ya Kichangani hapa Majohe, wilaya ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam, nchi yetu ya Tanzania. Tumwige juu ya tabia zake, mwenendo wake, unyenyekevu wake, ucha Mungu wake, ibada zake na utu wake. Fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahu. Kwa kumalizia, mwanawachuoni mmoja anasema, jifananisheni na watu wema ikiwa mtashindwa kuwa kama wao kwa 100%. Hakika kujifananisha na watu wema ni kufaulu kunakotosha kabisa. Mimi namwomba Allah kwa rahma zake, kwa baraka zake, kwa huruma zake na kwa ukarimu wake, ampokee ndugu yetu Muhammad Isa Ngonde aliyekuwa diwani wa kata hii ya Kichangani, aliyefariki siku ya Arafa, siku ya Ijumaa, ndani ya salatul fajri, ndani ya sijda, ndani ya msikiti huu wa Al-Qadiriya. Namwomba Allah ampokee kama shahidi. Namwomba Allah amweke pepo moja pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar as-Siddiq na Umar ibn al-Khattab na Uthman ibn Affan na Ali ibn Abi Talib na masahaba wote na manabii wote kwa ujumla. Namwomba Allah kwa utukufu wake, rahma zake, baraka zake, ukarimu wake, mimi na wewe aturuzuku kifo kama hicho. Hakika ni mwisho mwema. Allahumma innana nas'aluka husna al-khatima. Allahumma innana nas'aluka husna al-khatima. Ewe Allah, tunakuomba mwisho mwema. Ewe Allah, waja wako wengi wanatudhania na kutufikiria kwa sisi ni wacha Mungu na sisi kwamba ni watu wema au sisi ni mawali wa Mungu. Ya Rabbi, bila ya wewe kutufikisha katika daraja hiyo hatuwezi kufikia. Tufikishe daraja uliomfikisha ndugu yetu Ngonde, ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya kusema hayo, ningeliomba nijitambulishe. Naitwa Nuruddin ibn Muhammad ibn Ahmad al-Ahdal almaarufu Nuruddin Kishki. Pengine wengine mshawahi kunisikia au kuniona. Ninaomba baada ya hapo kama mtanisaidia mkaungana nami, twendeni mguu mosi mguu pili katika kaburi lake, kama makaburi hayako mbali tukamwombee dua pia. Lakini pia nataka nionane na familia, na nashukuru ndugu yetu ametupokea vizuri, tuweze kumjua angalau kupitia kwa baadhi ya wanafamilia mazuri alionayo, siri kubwa aliyokuwa nayo baina yake na Mola wake, ili siri hii tuimwage hadharani, kila mtu aweze kumwiga.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.